Hii mradi shirikishi, na ndio maana tumefika mahali tumepeana majukumu na tukapewa majukumu pamoja. Kila kitu tutashirikishana, tangu kutambua matatizo, namna ya kuyarekebisha hayo matatizo, gharama za utekelezaji na nani afanye ili kuhakikisha nini ubora. Sawa. Kuna wakati tutatengeneza yale gharama zake zile za ujenzi pamoja na ubora, na sisi tuna kitengo kabisa kinahusiana na ubora. Kuna watu kitaalamu watapita kukagua kwanza. Kule nyuma kulikuwa hakuna hivyo, kwa sababu tume wakati huo ilikuwa haijai inafanya kazi yake kutokana na nini, sawa. Sasa hivi kile kitengo kipo, kuna wahakiki ubora ndani ya tume, sawa. Na kutakuwa na wahakiki ubora miongoni mwenu mtakokuwa mnasimamia. Mnajua nyinyi wataalamu zaidi kuliko watawe, uongo kweli? Wataalamu mtasema hapa hili zege bwana, hapana. Hata kama wewe mtaalamu unasema hili zege lina kiwango, sisi tunaona hili halina kiwango. Sasa mjadala ukishapita mkakubaliana kitu, na naamini tutakubaliana katika kitu ambacho kinafanyaje, kina kiwango. Sawa jamani? Kwa hiyo tutashirikishana na tutaweka ubora mle ndani huo wa kiwango fulani, na yule anayesimamia na nyinyi, kwa sababu tutakuwa tunasimamia kwa pamoja, maana yake tutahakikisha ubora huo umefanyaje, umetekelezwa. Sawa.
Mpaka tu skimu yetu itambulike kwenye Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, tafsiri yake tumekidhi vitu. Na tunachokiendea hapa ni tunatamani tuone skimu inajengwa kwenye viwango, sababu tunapozungumza hapa nadhani mtafika kwenye skimu. Muhale anafahamu hali ya skimu na nyinyi mtafika, mtaona na mtakutana na wakulima, lakini lengo ni wasi viongozi wenzangu wote tuliokuja hapa ni kupokea elimu hii ili tukaisambaze, sio tena tukifika kwenye mkutano wa kesho na sisi tuulize maswali. Naamini sisi wote tuliokuja hapa tunaenda kesho kuwa ndio walimu wa wale wakulima wetu.
Kutokana na mafunzo ambayo tuliyopata, sisi tutamshukuru Rais kulingana na mafunzo tuliyopata. Tutanufaika sana na kilimo cha uendeshaji wa kilimo kwa taratibu huu, kuendelea kuitunza skimu pia na kutoa elimu kwa wengine ambao hawajawahi kupata elimu kama hii. Kwa hiyo ni vizuri sisi ambao tulikuwa tumeshapata elimu hii kwenda kuelimisha na wengine. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana na tunamshukuru tena Rais aweze kutusaidia zaidi ya hili.
Mafunzo niliyopatiwa leo yameninufaisha sana kutokana na kuwa skimu yetu tulikuwa tunafanya kazi bila kufata utaalamu au jinsi ya kutunza miundombinu, lakini leo tumejifunza kuhusu utawala, tumejifunza kuhusu uboreshaji, uendeshaji pamoja na usimamizi. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya ninashukuru nimeelimika na nitaenda kuwaelimisha wakulima wenzangu kwa kiasi gani ambacho serikali sasa imejikita katika swala zima la kuboresha miundombinu moja kwa moja na pia kwa kilimo kupitia pesa za Mheshimiwa Mama Samia.